Mwanao Harmonize amerudiana na mwenzake bwana.
Karibu tena Tubone Media, na leo tutaangazia kitu ambacho kimetrend mtandaoni. Ni baada ya msanii maarufu sana mchekeshaji hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Leonardi ambaye ametoa kauli ambayo imezua utata kwenye mitandao, na kauli hiyo aliitoa kwenye hafla ambayo ilifanyika leo hii Mei 5, 2025. Hafla hiyo ilikwenda kwa jina la Samia Kalamu Awards. Na kama wewe ni mara ya kwanza unatuangalia, usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe mwanafamilia wetu na uwe mtu wa kwanza kupata video zetu. Na leo tunaenda kuangalia kauli ya msanii Leonardi ambayo ameitoa kwenye hafla hiyo ambayo imezua gumzo mtandaoni, na kauli hiyo akiisema hivi, anamwambia Mama Samia kwamba mwanao Harmonize amerudiana na mwenzake. Na hata hivyo, kauli ya mchekeshaji Leonardi ilikuwa ni sehemu ya burudani, si taarifa rasmi kuhusu maisha ya Harmonize kwamba Harmonize amerudiana na Kajala, lakini ilikuwa ni sehemu ya uchekeshaji na vitu vingine vinavyonani. Na kauli hii imefanya wageni waliokuwa wakiwemo Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine kucheka kwa furaha na wamefurahi sana. Na hii imetokana na baada ya vitu vingi kutrendi mtandaoni hapo jana au juzi, kama unakumbuka, kwenye hafla ambayo ilifanyika ya Marioo na mpenzi wake Paula ambao alikuwa anafanya happy birthday ya mwanae. Harmonize alijitokeza na ikaonekana akimpiga mabusu Kajala na wakicheza pamoja, na hii imeashiria kwamba Harmonize penzi limerudi tena na Kajala. Na hii leo Leonardi tena amekuja kutoa hiyo kauli mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo alisema kwamba mwanao amerudiana na mwenzake, na hiyo kauli ndo ambayo imetrend sana mtandaoni na imezua gumzo sana mtandaoni. So wewe nini maoni yako juu ya hiyo kauli ya msanii Leonardi? Usiache kusubscribe, kulike na kushare channel yetu, na usiache hivi hivi, share maoni yako, nini wewe unahisi, comment hapo chini.